News.
Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN hii leo tukiwa tunaangazia kura ya mchujo katika kaunti za Narok, Kakamega na vile vile Samburu. Na basi mtazamaji, hii leo kwenye studio ninaye Crispus Yankem ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa, aweze kutueleza zaidi kuhusiana na maoni yake kuhusiana na mchakato mzima wa kura ya mchujo ambao unaendeshwa na ODM. Karibu sana Crispus.
Asante Mary.
Natumai umekuwa ukitazama, mara nimekuona ukicheka kidogo, ukishangaa kidogo. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na kura hii ya mchujo ambayo imeendeshwa tukianzia Busia na sasa Kakamega?
Wajua, mwanzo shukran kwa kunialika.
Naam.
Niseme hivi, matukio ambayo tunashuhudia kwa sasa ni matukio ambayo yalitarajiwa. Maanake tunajua historia ya Kenya. Siasa za Kenya ni nipe nikupe, nishike shati nikuvue, pengine suruali.
Naam.
Wajua, umeona yale mambo yaliyotokea kule katika eneo la Busia kama ulivyosema.
Naam. Naam.
Ni mambo ambayo yalitarajiwa, manake unajua kama mpinzani mmoja wa Ojaamong Bwana Paul Otuoma alikuwa kidogo asha ondoka kwenye chama. Unakumbuka mwaka jana, na nafikiri alikuwa ameona mbali, aliona mbali na akajua kwamba ikiwa nitasalia katika chama hiki cha ODM huenda kupata tiketi itakuwa vigumu.
Naam, kweli. Itakuwa ngumu. Naam.
Kwa hivyo ndio maana nikasema mambo ambayo yanashuhudia kwa sasa ni mambo ambayo yalitarajiwa, na tatizo ambalo tuko nalo ni tatizo la vyama na tatizo la sera zetu kama taifa.
Umekuwa mwanahabari kwa siku nyingi na bila shaka umekuwa ukiripoti chaguzi kama uchaguzi mkuu na vile vile hizi chaguzi za mchujo.
Naam.
Kuna tofauti gani kati ya kura za mchujo mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka 2013 ama 2007?
Naam. Wajua, niseme hivi Mary Kilobi, mwanzo huu ndio uchaguzi wa mchujo ambao taifa la Kenya linashuhudia kwa mara ya kwanza tangu tulipoidhinisha katiba ya Kenya mwaka 2010. Unakumbuka mwaka 2007 uchaguzi wa mchujo ambao ulikuwepo wakati huo ulikuwa tu uchaguzi wa chama cha ODM kuhusiana na nani ambaye alipaswa kupeperusha bendera ya urais wakati huo. Na tunakumbuka watu kama Musalia Mudavadi, Bwana Raila Odinga, tunakumbuka kama Najib Balala, William Ruto ambao walikwenda kule Kasarani kuweza kushiriki katika shughuli hiyo. Lakini kwa sasa courtesy ya katiba yetu mpya ama kulingana na katiba yetu mpya, vyama sharti viweze kushiriki mchujo na kuweza kuamua ni nani ambaye atapeperusha bendera, uwe wadhifa wa MCA, uwe wadhifa wa seneta, ubunge na ugavana hadi wadhifa wa urais. Kwa hivyo nafikiri kama taifa tungali tunakuwa na tungali tunapitia ile pandashuka na changamoto ambazo zinakumba demokrasia yetu changa.
Naam.
Naam.
Tunaweza kusema kwamba taswira ambayo tunaiona sasa, tutarajie mambo kama haya katika uchaguzi mkuu ama itakuwa tofauti kidogo?
Ndio. Nafikiri huenda ikawa tofauti katika maeneo fulani. Kwa mfano, katika eneo la Luo Nyanza, ikiwa utapata tiketi ya ODM inamaanisha kwamba utakuwa ndani pengine asilimia 90. Katika eneo la Ukambani, ikiwa utapata tiketi ya Wiper utakuwa ndani pengine asilimia 80 hivi ama 90. Katika eneo la kati na vile vile katika eneo la mkoa wa Rift Valley ama uliokuwa mkoa wa Rift Valley, ikiwa utapata tiketi ya Jubilee Party itamaanisha kwamba uko ndani. Lakini shughuli ya mchujo, Mary, nikueleze hivi, shughuli ya mchujo ambayo iko kwa sasa na ile ambayo tunatarajiwa juma lijalo katika chama cha Jubilee ni shughuli ambayo tunasema kwamba ni kama mini general election.
Naam.
Ni uchaguzi mdogo. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ukiangalia upande kama vile upande wa Luo Nyanza na upande wa magharibi na upande wa kati na upande wa mashariki, vyama hivi ambavyo tunasema kwa ung'enge ni dominant, vyama hivi vinashiriki na kuhakikisha kwamba vinapata watu ambao wanatosha kupeperusha bendera yao. Na ikiwa utapata tiketi basi itakuwa ni sawa, kumaanisha kwamba uchaguzi ambao ujao, uchaguzi tunaotarajia mwezi Agosti, hautakuwa vigumu kwa yeyote ambaye amepata tiketi ya ODM Katika maeneo haya ambayo nimetaja, ama tiketi ya Wiper ama Jubilee Party katika maeneo hayo, itamaanisha kwamba uko ndani, na vile vile itakapofika Agosti hautashuhudia vurugu mechi katika maeneo haya kama ambavyo tunashuhudia kwa sasa.
Naam, tukirejelea kaunti ya Busia ambapo bodi ya uchaguzi ilifutilia mbali matokeo na inamaanisha kwamba watarejea tena tarehe 25 kupiga tena.
No.
Inaonekana kulingana na leo malalamishi ni mengi.
Ndio.
Na kila mtu sasa anasema asipofurahia anataka matokeo ya uchaguzi yafutiliwe mbali. Je, iwapo watafutilia mbali, ODM itaweza kuhakikisha kwamba kile eneo bunge limepata mwakilishi ama mwakilishi wa wadi ama mbunge ama seneta au gavana kwa huu wakati ambao umepewa hadi tarehe 26 ama 25 tuseme hivi?
Nadhani niseme hivi, mbali na ODM na vyama vingine vya kisiasa kama Wiper na vile vile Jubilee Party, ni imani yangu kwamba vimejipanga kuweza kuhakikisha kwamba lawama ambazo zinaibuka kwa sasa zinashughulikiwa haraka iwezekanavyo, ili kuhakikisha kwamba ikiwa wanaitisha pengine kurejelea uteuzi, wanarejea debeni na kuhakikisha kwamba wanatatua yale matatizo ambayo yanaibuka kwa sasa. Unakumbuka kwamba tarehe ya IEBC ambayo ni ya mwisho kwa vyama vya kisiasa kuweza kufanya uteuzi wa moja kwa moja ama uteuzi wa vyama ni tarehe 26, na kuna mikakati ambayo imewekwa na IEBC, kuna mikakati ambayo imewekwa na vyama ili kuweza, kwa mfano kuna ile tunayoita kwamba Political Parties Dispute Resolution ama Tribunal. Hii ni tume ambayo inatarajia kuweza kushughulikia yale malalamishi ambayo yanaibuka. Lakini umeuliza swali kuhusiana na yale tuliyoshuhudia katika eneo la Busia. Niseme hivi, ikiwa mimi ni chama cha ODM ama msimamizi wa chama cha ODM, nitahakikisha kwamba masuala ambayo yameshuhudiwa katika eneo la Busia yanatatuliwa, kwa sababu masuala haya yana uwezo wa kuweza kukinyima chama cha ODM kura ifikapo mwezi Agosti. Uliona Bwana Otuoma akiandamana na wafuasi wake na walisema moja kwa moja kwamba no Otuoma, no Raila. Hiyo ni statement kubwa sana, ama ni wosia ambao sharti chama cha ODM kiweze kushughulikia. Jambo la pili, nafikiri ikiwa chama cha ODM kinataka kujitokeza na kuhakikishia Wakenya kwamba ni chama ambacho kinazingatia demokrasia, katika eneo la Busia tulishuhudia mambo mengi ambayo yalikwenda kinyume na uteuzi wa vyama na vile vile demokrasia yetu na vile vile jinsi tunavyopiga kura. Ikiwa chama cha ODM kinataka kuaminika, nafikiri Bwana Ojaamong angekuwa amefutiliwa mbali na amechukuliwa hatua, manake sijui unaweza
Naam. Lakini uchunguzi haujafanywa, pengine hawana thibitisho kamili, walitaka tu kuwatuliza watu.
Hapana, madai ambayo yaliibuka yalikuwa wazi kwa Mkenya, yalikuwa wazi kwa Mkenya, hata mtoto wa kawaida aliona.
Naam.
Inakuwaje pengine watu wanajitokeza 100%, alafu inakuwaje wanataka kufanya yale ambayo yalitokea Tharaka Nithi? Nafikiri Bwana Paul Otuoma ana jambo la kuweza kuhakikisha kwamba linashughulikiwa kwa kulingana nami. Naam.
Lakini kwa nini hawangesema hao maeneo bunge mawili, Teso North na Teso South nadhani, kwa nini hawangesema wangetenga huo uchaguzi ama hizo kura, waseme tufanye upya katika maeneo hayo?
Naam, naam.
Mbona zoezi zima kwa jumla, ama wangehesabu upya alafu waweze kuona pengine warudie tu katika hizo eneo bunge mbili?
Wajua, niseme hivi, kuanzia mwanzo nafikiri uteuzi wa vyama ni uteuzi ambao haukupangwa kwa jinsi ama kulingana na utaratibu ambao unafaa. Maanake ukiangalia kama eneo la Busia ambalo tunazungumzia na ni eneo ambalo litatoa taswira kamili ya jinsi vurugu mechi inashuhudiwa katika vyama vya kisiasa.
Naam.
Nafikiri hakuna utaratibu, maanake nilisikia kuna watu ambao walikuwa hata wakitumia karatasi za vitabu kupiga kura. Na je, ni sajili ipi ambayo ilikuwa inatumika? Ni sajili ya IEBC ama ni sajili ya wale watu ambao wamejiandikisha kama wanachama wa ODM? Nafikiri utaratibu pale ni sharti waweze kuzingatia na kuweza kuwaeleza wafuasi wao utaratibu upi ambao kwa mfano pia katika eneo la Lurambi umeona wale jamaa wanasema kwamba hatujui ni mbinu gani ilikuwa inatumika. Kuna ile sajili hata ya mwaka 2002 inatumika, sajili ya mwaka 2013 ingali inatumika.
Nafikiri vyama vya kisiasa ikiwa wanataka kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanyika kwa njia ya uwazi na vile vile kuweza kuhakikishia Mkenya kwamba sisi ni taifa ambalo tunatizama mbele, ni sharti waweze kuzungumza na IEBC, wahakikishe kwamba wanakubaliana ni utaratibu upi ambao utatumika.
Naam. Naam.
Je, ni sajili ya IEBC ama ni sajili ya vyama?
Naam.
Wakifanya hivyo, nafikiri hatutashuhudia mambo mengi ama mambo ambayo yanatishia demokrasia kama tunavyoshuhudia kwa sasa.
Kuna baadhi ambao wanahofia kwamba huenda kesi hizi zitaendelea hadi Agosti.
Naam. Naam.
Unapata kwamba eneo bunge ama pengine kaunti nzima inafika mwezi wa 7 pengine bado kesi zinaendelea kwa sababu ni nyingi na majaji ni watatu tu.
Naam. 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 Sidhani kama itafika mwezi wa 7, mwezi wa 8, maanake kuna zile tunazoziita timelines za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
Naam.
Ikiwa kesi ama pengine mimi nitawekwa kwenye foleni hadi mwezi wa 7 ili niweze kuidhinishwa kuwania pengine wadhifa fulani katika uchaguzi mkuu wa Agosti, nafikiri halitakuwa jambo la busara.
Naam. Aha.
Kwa hivyo ndio maana nasema ni sharti vyama vya kisiasa, mahakama na IEBC na ile tume ambayo imewekwa kuzingatia na kuweza kusikiliza malalamishi ambayo yataibuka kuhusiana na shughuli hii ya mchujo katika vyama vya kisiasa iweze kujizatiti na kuhakikisha kwamba wanashughulikia malalamishi yoyote, ikiwa ni kurejea debeni warejee, wale ambao wanakwenda mbele waende mbele. Na nirejelee swala la Busia. Nafikiri ukiangalia ile taswira ya Busia, itabidi kwamba wanasiasa ambao pengine wanashuku huenda shughuli katika maeneo yao haitafanywa kwa njia huru na haki, waweze kuwa na ile plan B. Plan B ni moja, Mary. Plan B ni kusimama kama mwanasiasa ama mtu wa kujitegemea. Nafikiri hiyo ndio plan B. Manake huwezi ukaruka wajua nashangaa sana, manake nilitizama pale jana kwamba Elizabeth Ongoro sasa ni mwanachama wa ANC.
ANC ndo siasa hiyo.
Wajua ni jambo katika ung'eng'e tunasema kwamba ile ni political thuggery, na sijui ikiwa
Naam. Lakini anasema ameonewa, lakini unajua ukiwa pahali kama haujafurahia.
hapana, wajua sharti tuweze kuzingatia sheria. Mary, ikiwa ulijua niliona, lakini hatusemi.
Alihama kitambo, wewe uliona hiyo certificate, haikusema juzi.
Wewe unaweza kuwaje na mguu mmoja katika ODM alafu mguu mwingine katika ANC.
Naam. Siasa ya Kenya Anthony.
Nafikiri ni sharti mwenyekiti wa vyama vya kisiasa aweze kuchukua hatua.
Naam.
Maanake tukiendelea kuwa na tabia kama hii, basi hatutakuza demokrasia katika vyama vya kisiasa. Naam.
Tukimalizia, kuna wale ambao wanasema kwa nini baba amenyamaza. Unajua kuna wale wanataka tu kusikia baba akisema, alafu watatulia. Wewe unaona ni heri baba anyamaze ama azungumze?
Nafikiri kwa sasa baba sharti ya nyamaze. Manake ana tume ya uchaguzi ya ODM na vile vile kuna utaratibu wa chama ambao sharti uzingatiwe. Manake akianza kuzungumza kwa sasa atajikwaa bwana.
Naam.
Alafu katika eneo la Busia nafikiri itakuwa vigumu sana kulingana nami kwa watu kupata ile tiketi. Manake tunajua uhusiano wa baba.
Kwa nini? Iwapo wakazi wa huko wanampenda.
Tunajua uhusiano wa baba na bwana Ojaamong tangu jadi bwana.
Mwelekezi wangu anauliza mnaongea juu ya baba, huyu baba ni nani?
Nafikiri Mkenya yote anajua baba ni nani katika Jamhuri ya Kenya.
Naam. Naam.
Mkenya yote anajua. Kwa hivyo niseme hivi Mary, sharti sheria iweze kuchukua mkondo wake ikiwa sisi ni taifa ambalo tunataka kukua na kuweza kuhakikisha kwamba demokrasia ya vyama vya kisiasa inakuzwa katika taifa la Kenya.
Naam, asante sana Crispus.
Naam. Asante.
Na tunajua tutaendelea kuzungumzia hizi kura za mchujo pindi tu tunapopata taarifa kutoka katika maeneo hayo.
Naam. Naam.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, licha ya bodi ya uchaguzi ya chama cha ODM kutupilia mbali matokeo ya ugavana katika kaunti ya Busia, Gavana Sospeter Ojaamong amesisitiza kwamba alishinda kura hiyo ya mchujo kwa njia ya huru na haki. Na kwenye mahojiano na waandishi wa habari katika mkahawa mmoja huko Busia, Ojaamong amehoji kwamba wapiga kura katika ngome yake ya eneo la Teso walijitokeza kwa wingi kupiga kura, huku akisema kwamba yuko tayari kurejelea shughuli ya kura za mchujo mnamo tarehe 25 mwezi huu kama ilivyoamriwa na bodi ya uchaguzi ya ODM.
Ni maneno porojo tu, lakini sisi kama wanachama wa ODM tunasema uchaguzi yetu ya mashinani ilifanyika kwa njia ya halali. Wenye wameshinda ndio hawa, wale ambao walishindwa pia tunataka kuwaleta on board, ndio tuende kama familia ya Busia County. Ili kama nikurejelea, mimi nimewahi kusema tuko tayari, tuko tayari hata kesho ikiwa watasema turejelee, lakini hakuna sababu ya kupeana labda ODM. Unajua mtu mwenye anaishi Nairobi ajui, haelewi maneno ya Busia vile yanaendelea.
Kwa hivyo lakini ukiona hii timu kama ni wabunge 7 wote ambao wako kwa kampi yangu wameshinda, ma MCAs zaidi ya 80% ambao wako kwa kampi yangu wameshinda, wale wengine pia ambao walikuwa kwa upande ule mwingine, lakini tumerudi sasa kama familia ya ODM, tunataka tuende pamoja. Kwa hivyo sioni kama kuna shida yoyote.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN News hapa kwenye Mbiu ya KTN na katika marudio ya makala ya Mirindimo ambayo kwa mara ya kwanza ilipeperushwa hapo jana yakiandaliwa na mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa. Tunaangazia densi ya Balozi Ali Chirau Mwakwere.
Na pia mtazamaji utajua ni kwa nini katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli anasema gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ni kiongozi bora.
Kuna mtu hapa alikuwa kakosa na mwingine kakosewa katika mchujo wa ODM katika eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos. Kukawa na mvutano hapa na pale na mikwaruzano ya huku na kule. Si hayo tu, Busia bahari ya wapiga kura ilikuwa imechafuliwa. Chungwa lilikuwa chungu kwa baadhi.
Mambo ya kitabu mpaka baba apige simu. Apige simu.
Na leo asubuhi ukumbi wa kujumlisha kura ukawapata waigizaji wengi, ila hesabu ilimpendelea Ojaamong.
For Otuoma, 63,752. For Ojaamong, 92,358.
Wapinzani wake wakafungua milango ya hasira. Wanajubilee pia walikuwa Nakuru na wakasema mawili matatu hivi kuhusu muungano wa upinzani NASA.
Wale principal wa NASA wanatoka 25 kilometers from each other. Mmoja anatoka sijui pale inaitwa Siaya Bondo, atatembea na mguu afike pale Vihiga, na akitaka kutembelea mwingine anatembea na mguu afike pale Sirisia. That is a village party. Although hata Biblia inaongea about kondoo iliyopotea. Kwa hivyo kuna kondoo moja imetoka Ukambani, sijui imepotea kwenda upande hiyo kufanya tena namna gani.
Inavyoonekana siku hizi pia wanahabari wanataka.
Oh, and he's the smartest young governor. He's smart. He is smart. He is smart. Power for people. Power for right people. Yeah, you vote for the right people.
Na huko Kwale kulikuwa na densi ya kipekee na aliyepata ushindi ni Zipapa mwenyewe, yani Balozi Chirau Ali Mwakwere. Alafu tumalize na densi ya ukombozi ambayo inaongozwa na ndugu Francis Oleshagon Atwoli.
Yuko wapi yule kiongozi asiye na ufisadi? Yuko wapi yule kiongozi asiye mwaga damu? Yuko wapi yule kiongozi asiye na ukabila? Yuko wapi yule kiongozi asiye na ubinafsi? Yuko wapi yule kiongozi anayempenda Mungu?
Paul Nabiswa,
Bas, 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 bas. Ketini.
Mirindimo.
Bas.
Haya basi, mtazamaji, tunakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN Jumamosi hii.
Na basi mtazamaji, mimi na Lofty tutakuwa tena hapa kwenye taarifa za KTN leo weekend. Tutatuia radhi mtazamaji, hii leo hatuna makala ya Wako Wapi, lakini tumekuandalia mengi mazuri, na hivyo basi usikose kutazama.
Mida ya saa 1. Kabla kuondoka, acha nikuulize swali.
Naam.
Kati ya Atwoli na Balozi, nani mkali? Balozi Mwakwere.
Wote wakali.
Ah bwana, hamna.
Okay, nani mkali kwako?
Viwili ndo vichaguliwavyo.
Sema basi, nani mkali?
Eh? Sasa nishakuuliza swali, waregesha kwangu.
Ukiniuliza swali usinilazimishe kukwambia jinsi unapenda kusikia.
Tutawajibu watazamaji saa 1 basi.
Sawa mtazamaji, tunapoondoka tunakuacha na makala ya Mwalimu Frank Otieno, makala ya Dau la Elimu, ambapo hii leo ameniambia watakuwa katika shule ya sekondari ya wasichana ya Starehe, ambapo mada kuu hii leo ni elimu ya mtoto wa kike ama elimu ya wasichana. Basi usikose kutazama.